Karibu sana Mwaka TV kwa updates zote za habari za kimichezo, burudani, siasa na kijamii unazipata hapa hapa. Na leo hii nakupitisha katika historia fupi ya klabu ya Yanga maarufu kama Young Sports Club. Bwana, klabu ya Yanga ina historia na mizizi yake mirefu kabisa. Kabla sija kujuza juu ya ujio wa msemaji mpya na meneja mpya wa digito wa Yanga, bwana, nikupitishe na kurudisha nyuma kidogo mpaka mwaka 1910 ambako chembechembe za uhai wa klabu ya Yanga zilikoanzia. Ingawaje historia ilianza kuandikwa mwaka 1935. Klabu hii ilitokana na desturi ya vijana wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wakikutana katika viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi, na baada ya muda wakaamua kuunda timu yao iliyojulikana kwa jina la Jangwani Boys. Ndani ya kipindi kifupi timu hiyo iliteka hisia za wengi. Wengi pia walijitokeza kujiandikisha wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabo Mangala ambaye sasa ni marehemu. Na ilipofika mwaka 1926 walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule sekondari ya Tambaza. Miongoni mwa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni kuboresha timu hiyo ambayo wachezaji wake wengi walikuwa wafanyakazi wa bandarini na mashabiki wake wengi walikuwa wabeba mizigo bandarini. Baada ya mkutano huo, timu ilibadilishwa jina na kuitwa Navigation. Ilitokea kuwa moto wa kuotea mbali katika timu za Waafrika enzi hizo. Kabla ya uhuru wa Tanganyika, timu kama Kisutu, Kitumbini, Gerezani na Mtendeni zilikuwa hazifui dafu kabisa kwa wanajangwani enzi hizo. Nakwambia hilo. Timu ya Yanga ikawa inatamba kwa jina la Navigation. Wanachama na mashabiki wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele kwa maringo kabisa, huku wakiwatambia wapinzani wao kwamba kwa kipindi hicho wao ndio walikuwa ni zaidi wababe, hawakuwa kama Mandonga aliyepigwa ngumi kadhaa na kuweza kudondoka chini. Kwa sababu Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka wakati huo, wanachama wa timu hiyo nao waliamua kubadilisha jina timu yao na kuita Italiana. Italiana FC ilipata mafanikio ya haraka na haikushangaza ilipopanda ligi daraja la pili kanda ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa miaka 1930 Italiana waliamua kuachana na jina hilo kabla ya kuingia kwenye ligi hiyo, hivyo wakaanza kujiita New Youngs. Kila ilipokuwa ikibadilisha jina ilikuwa ikifanya vitu vipya pia, kwani wakati wakiwa na jina la New Youngs waliweza kutoa kombe la Kasumu lililoshirikisha timu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Mwaka 1935 uwezo wa klabu ulianza kushuka sana na kusababisha wanachama kutofautiana na kuleta mgogoro katika klabu na kupelekea ilipofika mwaka 1936 utendaji na uwezo wa klabu kuweza kudhorota na kusababisha mgogoro mkubwa wa wanachama ambao ulisababisha baadhi ya wanachama kujiengua na kuanzisha klabu nyingine. Wanachama walioasi klabu waliunda klabu iliyojulikana kwa jina la Queens FC ambayo baadaye ilibadilisha jina na kuitwa Sunderland ambayo kwa sasa inajulikana kwa jina la Simba Sports Club. Baada ya mgawanyiko, wanachama waliobaki walifanyia marekebisho klabu yao na kupelekea kubadilisha jina kutoka New Youngs mpaka kufikia jina la Young Africans. Mashabiki wengi walishindwa kutamka jina la Youngs kwa ufasaha ambao ilipelekea kuzaliwa kwa jina la Yanga. Ukisikia mtu anasema mimi ni Yanga, ilianzia hapo kushindwa kutamka neno Youngs. Yanga kama timu ya wananchi ilileta hamasa sana katika nchi na kusaidia kuunganisha wananchi kipindi cha kupigania uhuru. Yanga imekuwa na mafanikio lukuki katika kila sehemu na kila hatua ambayo inapiga. Wakati ujao nitakueleza ulukuki na wingi wa mafanikio ambayo klabu ya Yanga, klabu yenye zaidi ya miaka 85, imekuwa ikiyapata. Leo nimekuambia kwamba na kujuza taarifa hii ni kwamba mchambuzi wa soka wa Clouds Media Globes Privadinho Abiudi Shayo ametangazwa kuwa digital manager wa klabu ya Yanga. Lakini pia klabu ya Yanga imemtangaza mwandishi na mchambuzi wa soka wa Azam TV Ali Kamwe kuwa afisa habari wao mpya. Nguvu ya vijana hawa inatarajiwa kuleta mafanikio na mabadiliko chanya kabisa katika klabu ya Yanga. Usisahau kusubscribe.